Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na semina zetu, ikiwa leo ni moja kabla hatujafunga, ni kuhusu yaumu Arafa. Yaumu Arafa, mashekhe wamezungumza sana na sisi pia tumesoma katika vitabu, tumesikiliza na tumepata faida. Nadhani haijapata hapa kupita siku toka tumeanza semina ikawa haijatajwa kitu kinachoitwa Arafa. Tutosheke kwa kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia au ameumba vitu, nyakati na mambo yote haya kwa hikma. Lakini pia wakati anaumba masiku pia alizifadhilisha kati ya siku fulani na siku nyingine. Na ufadhilishaji huu au ubora huu katika baadhi ya masiku, wakati mwingine tunasema ni ubora tauqifia, si kwa maana kwamba kuna kitu ambacho wewe unaweza ukakijua kwa nini Mwenyezi Mungu amejalia siku fulani iwe bora kuliko siku nyingine. Lakini zipo nyingine kwa maana tunaweza tukajua hikma ambazo kwa nini Mwenyezi Mungu amejalia kwamba siku fulani au nyakati fulani au eneo fulani kuwa bora kuliko eneo jingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliapa katika Suratul Fajri, mwanzo kabisa alisema wal fajri wa layalin ashrin washaf'i wal watri. Akaendelea mbele, lakini tutosheke na hapo ambapo tunapopata sisi, wal fajri wa layalin ashri washaf'i wal watri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliapa na zama za alfajri, na tunajua ubora wa sala ya alfajri, na tunajua ubora wa kisomo cha wakati wa alfajri. Inna Qur'ana alfajri kana mashhuda. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoitaja hii, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alitaja kwa kusema a'malu ummati khairuha fi bukuriha, kwa maana wakati wa mwanzo unapokuwa mapema kabisa wa kuweza kufanya vitu, basi ni bora kuliko kuvichelewesha. Ndio maana hata kama una kazi yako maalumu, wanasema kwamba ukilala ukaamka ni bora kuliko kuifanya usiku. Yaani ukasema mimi nasema nafanya saa, nachelewa kulala saa 4 mpaka saa 6 saa 7 nifanye kazi. Lakini ubora zaidi ni pale utakapolala na utakapoamka, ndipo ambapo a'malu ummati fi bukuriha khair. Kwa hiyo alfajiri tunajua, lakini walayalin ashrin, haya masiku 10, layal al-ashr, Mwenyezi Mungu ameyapia, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ameyataja pale aliposema ma min ayamin al-amalu al-khairu fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, kwamba hakuna matendo ambayo yanayokuwa bora katika masiku kuliko haya masiku 10 ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakokoteza. Na wanawazuoni waliweka mdahalo mkubwa sana katika ubora wa masiku kati ya masiku 10 ya ashra Dhulhijja, masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja na yale masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ambayo ni 10 la mwisho. Lakini katika kuonyesha na kushindwa kutofautisha waligawanisha, na hii ndiyo kauli ambayo inakaribia kuwa katika usahihi zaidi, kwa maana ya kwamba mchana wa masiku 10 ya Dhulhijja ni bora kuliko mchana wa masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Lakini wakasema usiku wa masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko usiku wa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja.
Yani walishindwa kutofautisha, wakaamua basi masiku 10 haya mchana wake ndio uwe bora na masiku 10 haya usiku wake ndio uwe bora. Hizi ni fadhila ambazo zipo katika baadhi ya maeneo ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza. Katika hayo mojawapo, katika haya masiku 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema tena washaf'i walwatri. Washaf'i walwatri. Shaf'i tunajua ni kitu gani? Tunaposoma hesabu mwanzo tunasema kuna namba zinaitwa shufa, namba za shufa, na kuna namba zinaitwa namba za witiri. Namba za witiri tunazijua ni 1, 3 na kuendelea, 9 ambazo hazigawanyiki kwa mbili. Na namba shufa, niko na mtu wangu wa mahesabu, kama nitakosea accountant atanirekebisha, Sheikh Hassan Katungunya. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuzitaja hizi washafi'i walwatri, wengi wamesema kwamba ile inayokusudiwa zaidi katika washafi'i ni yaumun nahari, na inayokusudiwa sana katika witri hapa ni yaumu Arafa. Kwa hiyo yaumu Arafa pia katika baadhi ya wafasiri wamesema kwamba ni siku ambayo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiapia. Na Mwenyezi Mungu haapi tu ovyo ovyo. Anapoapa Mwenyezi Mungu anaonyesha adhama ya kile kitu ambacho anachokiapia. Kama wewe binadamu ambapo unatakiwa kuapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake tu, kwa sababu kiapo ni utukufu, unamchukulia dhamana yule mtu, unamuonyesha kwamba huyu ni sawasawa na mdhamini wangu, huyu ndiyo mtu ambaye ananilinda. Ninaposema wallahi wabillahi nitafanya hivi au nimefanya hivi au sikufanya hivi, kwa maana dhamana yako ya mtu kukubalia ni yule Mwenyezi Mungu uliomweka pale mbele, kwa maana unaonesha kumheshimu. Leo hii ukiambiwa uende sehemu walete wadhamini wako, utawaleta wale watu ambao wewe unawaheshimu, watu ambao unahisi likitokea jambo nitakuwa nimewaharibia, na kuwaonyesha kwamba kuto kuwaheshimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi tunapoapa, na ndiyo maana tunaambiwa man halafa falyahlif billah, anayeapa aape kwa jina la Mwenyezi Mungu tu, asiape kwa jina lingine. Tumezoea tunaapa kwa majina tofauti tofauti, kwa sehemu tofauti tofauti, kwa jina la mamangu au kwa jina la mamangu mzazi. Tena tunafanya hivyo kwa kumwadhimisha mama, lakini tunakosea kwa sababu alhalfu la yakunu illa billah. Lakini Mwenyezi Mungu yeye anao uwezo wa kuapa kwa chochote anachokitaka, na akikiapia kile anatuonyesha kwamba hichi kitu ni adhim, kwamba hichi kitu kina ubora. Kwa hiyo anapoapa washafi'i walwatri, walwatr, kwa maana kwamba wengi wamesema hapa ni ile siku ya Arafa katika yale masiku 10. Kwa hiyo Arafa, kwa nini imeitwa Arafa? Wanawazuoni kila mtu anajaribu kukokotoa, anajaribu kung'amua katika hili jina la Arafa. Wapo baadhi ya watu wanawazuoni, na hii ilipokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema kwamba wakati Ibrahim al-Khalil anakwenda anafundishwa manasik, anaoneshwa manasik, zile sehemu ambazo zitakazokuwa zinatumika katika ibada, akapita katika maeneo ya Mina akaonyeshwa kama vile ambavyo alikuwa anaonyesha Sheikh Kadago juzi kwamba hadhihi jamratu alwusta, hadhihi jamratu alquswa, hadhihi jamratu as-sughra. Anaonyeshwa. Alivyotoka pale akapitishwa katika majma kwa maana ni Muzdalifa, akaonyeshwa. Alivyotoka pale akapitishwa mpaka Arafa. Na tunajua kisa ambacho kimezungumzwa kati ya Ibrahim wakati yupo anaonyeshwa zile anampiga shetani. Tumeonyeshwa kwamba ni kwa nini na kwa nini ilikuja vile, nadhani mashekhe wamezungumza. Kwa hiyo baada ya kutoka pale akapita Majma, akapelekwa katika hiyo sehemu ambayo ya milima wa Arafa. Wakati anaonyeshwa pale, anasema Jibril alayhi salam mwisho kabisa akamuuliza, a'arafta? Yani kwa maana kwamba sasa haya maeneo niliyokuonyesha mimi umeshayafahamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu araftu walidhalika summiya Arafa, kwamba Mtume alivyojibu kwamba nimeshaelewa na nimeshajua, nimeshapata haya maarifa, basi kutoka pale ndio pakajulikana hapa ndiyo Arafa. Hii ni kauli mojawapo, lakini wengine wanasema la, kwa sababu pia kulikuwa na atib, yani kulikuwa na harufu nzuri sana, na harufu nzuri inatokana na Araf. Walidhalika baadhi almufassirin Wa baadhi ya wafasiri wakati wanazungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumzia pepo alisema mwisho kule akasema wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza hawa waumini peponi wakati hii pepo tayari arrafaha, tayari ameshaifanyia taarifu, kwa maana ameipa mapambo mazuri, ameipa manukato mazuri. Kwa hiyo Arafa wengine wanasema ni kwa sababu tu sehemu ile ilikuwa inanukia manukato mazuri, lakini wengine wanasema kwamba la, sumia biarafa lianna an-nasa yadhhabuna lil'itirafi bidhunubihim fi hadha al-yawm, kwamba watu wanakwenda kufanya i'tiraf. I'tirafu neno zuri nitumie nini?
Kujitambua.
Kujitambua, wanatumia sana Wakristo, kukiri au kuungama. Ni neno sahihi tunatumia kwa Waislamu pia, kuungama. Naweza nikawa mara nyingi nalisikia upande wa pili, ameenda kuungama. Sijui kama linatumika kwa upande wetu, lakini nataka kulitumia ili tujue nini ndio i'tiraf. Kwa maana unakwenda kama vile ku ikrar, kukiri kwamba nimefanya jambo fulani au nimefanya hivi. Kwa hiyo wanasema unakwenda pale kufanya i'tiraf, kuja kujionyesha kwa Mwenyezi Mungu, mimi nimefanya dhambi hii na hii na hii na hii, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi kuliko wewe unavyojitambulisha. Lakini unakwenda pale kufanya i'tiraf kwamba Mwenyezi Mungu, naomba nimefanya hichi, nimefanya hichi, nimefanya hichi, naomba unisamee. Kwa hiyo kwa sababu unafanya i'tirafu bidhunubika, kwa madhambi yako, walidhalika nusamihi hadha almakanu Arafa. Hunaka aqwal kathira jiddan, maneno mengi sana yamezungumzwa kwa nini hii sehemu imeitwa Arafa. Wengine wanasema li anna an-nasa yataarafun, kwamba watu pale wanafika pale wanajuana, kwa sababu wanakusanyika watu jumuun hushudun, watu wengi, magrupu tofauti, halaiki wanakusanyika pale, na wote wakiwa katika malbasin wahid, wote wamevaa nguo moja. Kwa hiyo annasu ya'tarifun, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, mpate kujuana. La farqa baina abyadin wa ahmar wala baina arabiyyin wa ajamiyyin wa kadha kadha. Pale watu wanakutana, walidhalika sumia Arafa. Na wapo baadhi ya watu hawaiti Arafa bali yusamihi Arafat, wanaita Arafat badala ya kuita Arafa. Yote haya ni majina na ni sehemu na eneo kubwa sana, kama ambavyo tumetangulia kulizungumza, kwa maana ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anazungumza kuhusu Arafati, yeye alisema waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqif, kwamba mimi nimesimama hapa katika hii Arafa moja ya eneo tu, lakini hii yote hii ni mawqif. Kwa hiyo Arafa ni kubwa sana, na Arafa imetajwa katika Qur'ani, lakini pia imetajwa katika hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tunasimama Arafa? Nadhani tumezungumza kwamba katika nguzo za haji moja ya nguzo ni Arafa. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika kuonesha umuhimu wa nguzo hii, tunasema aliifanyia kwamba mimbabi taghlib, aliiita kwamba alhajju Arafa. Wale watu ambao wanasoma ili tunaita tashbih, kuoanisha, Nikisema Katungunya shekhe, nimeoanisha bila ya kutoa kitu ambacho kinanionyesha kwamba Katungunya ni shekhe katika hili au Katungunya ni kama shekhe. La, Mtume alisema alhajju Arafa, sio hija ni kama Arafa, bali hija ni Arafa. Angalau kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika kipindi cha haji. Kuna nguzo ambazo tumezitaja. Nguzo ngapi katika hija? Nguzo ngapi za hija? 4. Tumetaja kule al-ihram, alwuqufu bi Arafa, nini nyingine? As-sa'i, na nyingine ya mwisho. Sheikh Katungunya, darasa lako halijafika, wanafunzi wanakuangusha.
Bado moja jamani.
Ihram, wuqufu bi Arafa, sa'i na
Jamani, nguzo muhimu ni
tawaf, tawaf, tawaf. Ahsanta, ahsanti.
Huna zawadi Katungunya, darasa lako unaendesha, huna zawadi, motivation hakuna. Kwa hiyo pamoja na nguzo zote hizi nne, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alisema alhajju Arafa. Alhajju Arafa, hija ni Arafa. Tulizungumza kule kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya. Tawaf unaweza ukaifanya ukiwa wapi? Ukiwa katika siku ya 10, ukiwa siku ya 11, ukiwa siku ya 12, bado uko katika ile muda wa wewe kufanya tawafu. Lakini hata ihramu tukasema ni ihramu ndio nguzo, si ndio? Lakini kama utakuwa umekosea kuhirimia, ukahirimia min ghairi almiqati, unakuwa tu umefanya nini? Umeacha wajibu, lakini wajibu wako ni kufanya nini? Kuhirimia. Yani hata kama ni min ghairi almiqati, lakini umeacha nguzo yako ni kuhirimia, kwa maana fi amakin maalum. Lakini kwa nini imekuwa Arafa ni sehemu muhimu sana? Ukiangalia Arafa ni siku moja tu, na Arafa yenyewe haina ibada zaidi ya ile siku yenyewe. Yani huwezi leo ukaenda Arafa ukasema kwamba nimepata nafanya ibada ya kusimama Arafa. La. Lakini tawafu unaweza ukatoka leo na ukafanya tawafu, hata kama sio tawafu alhajj. Tawafu yenyewe ni ibada. Unapofika Makka wanasema kwamba idha lam tastati an kama unaweza kufanya tawafu basi ile tahiyatu masjid yako iwe nini? Iwe tawafu. Ile itakapokuwa kwamba labda kuna mizengwe, kuna vurugu, si ndio? Basi wewe hutoweza kufanya tawafu, na hasa itakapofika katika kipindi kama hichi, kwa maana watu wenye haja ya kufanya tawafu ya ibada ambayo labda ni umra au hija yenyewe ni wengi, basi wewe utatosheka, utaswali rakaa zako za kawaida. Kwa hiyo tawafu kwanza ni siku nini? Arafa ni siku moja tu, pamoja na kwamba ni eneo lakini linahusiana na zama. Yani utukufu wa Arafa si ile siku, si kwa maana nini? Si kwa maana ya eneo tu. Na ndio maana hapa khilafu ya maulama wengi wanakuja kugeuka baadaye, je, katika kufunga ile yaumu Arafa, hal tunafunga siku au tunafunga eneo? Tukiwa tunafunga eneo kwa maana tuwafate wale, tukifunga siku tufate muandamo, hii sio sehemu yetu. Lakini ile Arafa ya haji inakusanya eneo na inakusanya nini? Siku. Ukisema kwamba mimi imefika yaumu Arafa ukabaki Maka, wewe haji hujakwenda katika eneo, maana yake nini? Una hija. Kwa maana umefika siku imekukuta ile, lakini eneo hujahudhuria. Wala aksu sahihi. Uwezo ukasema mimi nimefika kwa sababu mwezi 9 ndio Arafa kuna kuwa na vurugu, niko Maka, ngoja niende kabisa mwezi 8. Alafu mwezi 9 mimi nisiwepo. Kwa maana umefika sehemu ya eneo lakini ile siku hujaipata. Kwa hiyo anta alhajj, wewe ambaye unakwenda kwenye hija, la budda an tatawafaqa al-amrani, siku ikukute lakini na eneo likukute. Wewe utakayekuwa hauko katika hija, hadha khilafun baina al-ulama ambayo wala kwa sasa haituhusu sisi. Kwa hiyo Arafa inaonyesha ukubwa wake, na ndio maana siku hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akaisema katika Qur'ani wakati Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anafanya hija ambayo ndiyo hijjatul wadaa, iliteremka hii aya akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo hii ambayo ni yaumu Arafa ilikuwa katika hajjatul wadaa, iliteremka hii aya katika kaulu sahih kwamba ndiyo leo hii nimewatimilizia, al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, nimewatimizia neema zangu, wa raditu lakum al-islama dina, na kwa hakika kabisa nimeridhia huu Uislamu kuwa ndiyo dini. Ukiviangalia hivi vitu vitatu vyote vimepatikana katika yaumu Arafa. Wanasema atmamtu alaikum ni'mati, ukiangalia ni neema ziko nyingi, lakini neema kubwa siku ile ilikuwa neematul islami kukamilika, lakini pia na neema ya haji kupatikana, kwa sababu haji ilikuwa imeshafaradhisha kabla ule mwaka ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikwenda, lakini alishindwa Tumepata visa vingi sana ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa amekuwa na hamu ya kwenda Maka tokea katika mwaka wa Umrat al-Hudaybiyah au Umratul Qada ambayo alikuwa anataka kwenda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baadaye yakatokea matatizo ya kuzuiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka na watu wake akafanya ihramu, akabeba na vipando vyake, wanyama wake, lakini alipofika katika eneo linaloitwa Hudaybiyah alizuiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiweze kukamilisha ibada yake. Hata masahaba ridwanullahi alaihim walipaniki sana sana, kisa ambacho ni mashuhuri, walipaniki sana, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatuzuia hawa si tusiingie Maka? Kwani wewe sio mtume wa haki? Kwa nini wanatuzuia? Alasna ala alhaqi ya Rasulullah? Mtume aliambia tulieni, wakaandikishiana mkataba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Uthman ibn Affan akaenda kufanya negotiation na wale watu makafiri, si ndio? Mpaka baadaye ikaja rumors kwamba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu amefanyaje? Ameuawa. Mtume akawaita masahaba zake akasema tufanye bai'a ya kwenda kumnusuru Uthman ibn Affan. Wakafanya bai'a, lakini kabla hawajatoka pale Uthman akawa amerudi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam iliteremka aya kwake, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Hawa ambao walimbaya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kulinda damu ya Uthman, ilikuwa ikisemekana kwamba ameuawa, lakini wakaja wakaandika mkataba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya tahalluli, akachinja ngamia nani vipando vyake, watu wakawa mpaka wamesusa kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa mmoja wa wakeze, nadhani alikuwa Safia nadhani Ummu Salama. Ummu Salama akamwambia, hebu angalia hawa watu wangu wamezira, wamesusa leo. Mimi nimechinja na mimi nimewaambia wachinje, wamefanya nini? Wamegoma, hawataki kufanya vitu hivi. Ummu Salama akamwambia, nenda wewe kwanza kachinje, nenda kafanye kachinje, alafu utawaona. Na tilka almashura, ushauri ule kwa Ummu Salama ulikuwa ni ushauri sahihi, kwani alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akatimiza yeye kuchinja, kilichobaki sasa wale masahaba wakaanza kuona haya, wakasikia faza, wakaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka amechinja, sisi tunakaa hapa hatuchinji. Wakafanyaje nao? Wakaenda wakachinja. Hadhihi almashura min almar'a, ushauri kutoka kwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadaye ukatimia na watu wakafanya kazi hii. Kisa hichi chote baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa kwamba uje kufanya hii, uje kuingia Maka katika mwaka mwingine, akaja katika Fathu Maka. Sira ilikuwa nzuri sana, lakini wanasema kwamba kwa nini ilikuwa akmaltu lakum dinakum, inaonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatamani akafanya ile ibada ya hija, lakini kila mwaka inatokea baadhi ya vikwazo. Kwa hiyo ule mwaka ndio uliokamilishwa hija, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji na akatimiza, na akasema mwisho wa siku, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu hizi ibada zenu. Kwa hiyo aya hii, aya kubwa kabisa, ilishuka katika siku ya Arafa, na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema kwa kuelezea, anasema wallahi inni a'lamu aina nazalat wa fima nazalat, yani aya hii naijua hii ilishuka sehemu gani na imeshuka kwa ajili ya jambo gani. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Alafu mwisho akataja akasema sehemu iliyoshuka ni hapa Arafa. Kwa hiyo Arafa ni sehemu ambayo ilishuka aya ambayo ilikuwa inatukamilisha dini yetu. Lakini si hivyo tu, Arafa Mtume sallallahu alaihi wasallama alianzisha mithaq. Mithaq tunahitaji Kiswahili kama ahadi fulani. Hivi vitu mfano watu wamekwenda kwenye majadiliano na nini, alafu baadaye wanaandika kama maazimio wanatoka na maazimio fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na maazimio makubwa sana wakati anamaliza ya hajjatu wadaa, wakati anasimama Arafa anazungumza. Hii wanasema kwamba ni dustur, ndiyo katiba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiweka, ambayo inazungumzika mpaka leo hii. Kila sehemu utakayokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza akasema, inna dima'akum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi yawmikum hadha. Akaja akazungumza vitu vingi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwisho akasema wattaqun nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah. Mwisho akazungumza kwamba nyinyi kina baba, alaikum Mtoe vile ambavyo ni muhimu kwenu, yale majukumu yenu, lakini kina mama nao watekeleze yale majukumu yao, wasijaribu kuwaleta watu ambao katika sehemu za nyumba zao waume zao hawawataki. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu vingi sana, lakini kikubwa kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kwa maana kwamba kila mtu ana heshima yake, kila mtu anatakiwa kulindwa, kila heshima ya mtu inatakiwa isidhurike, inalindwa, kwa sababu hii mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipandikiza. Hatakiwi mtu kufanya taaddi, hatakiwi mtu kupituka na kuiharibu heshima ya mwenzake, hatakiwi mtu kumuua mtu mwingine. Hii yote ukirudi katika vitabu vikubwa watakuwa wanakuzungumzia na wanaiweka wazi kwamba heshima ya mtu, damu ya mtu, mali za mtu, hizi zote ni vitu ambavyo Uislamu umevizungumza. Haki za watu ambazo hivi leo tunaambiwa haki za wanawake, haki sijui za watu gani, haki za binadamu, haya yote Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ukienda hata ukigogo katika hizo internet ukiangalia mambo gani ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliyazungumza katika khutba yake alipokuwa yuko katika viwanja vya Arafa, utaona ni vitu ambavyo vinatembea mpaka hii leo na mpaka ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Kwa hiyo Arafa ina, yani historia yake ni kubwa sana, lakini Arafa ina fadhail, ina ubora wake, ina makana yake ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza mengi mengi mno, ambayo ukiangalia yaumu Arafa na mambo ambayo wewe unatakiwa uyafanye, unaweza ukaiona ile siku ni ndogo sana kuliko yale mambo ambayo yaliyomo katika ile siku. Na ndio maana katika moja ya sababu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alituhitaji sisi ambao tunaokwenda kusimama Arafa ili tupate nguvu na tupate muda, alituambia kwamba katika ibada ya sala hizi zetu za adhuhuri na alasiri tuzikusanye pamoja. Tunazikusanya, tunasali takdim au taakhir, tunatanguliza au tunachelewesha. Wanafunzi, mmesoma hii yaumu Arafa, unaposwali ya dhuhuri na alasiri unazichelewesha au unazitanguliza? Naam, unazitanguliza. Hadha huwa sahih, kwamba zote utazisali katika ule wakati wa nini? Wa dhuhuri. Kwa maana baada ya kusali ikifika wakati zawal, wakati zawali ukishafika pataadhiniwa na patakimiwa, pataswaliwa rakaa mbili za dhuhuri, pakishamalizwa patakimiwa tena, pataswaliwa rakaa mbili za alasiri. Baada ya hapo atasimama nani? Khatibu, na kuwahutubia watu, kuwakumbusha miongoni mwayo haya ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakumbusha watu, na yote ambayo yanaonekana ni sahihi kuzungumza katika siku hiyo kutokana na zama zilizopo. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo ya kuonyesha kwamba mtu awe free, awe na utayari wa kuweza kufanya ibada na kuchukulia istighlal na kuchukulia fursa ya siku hii ya Arafa, ndio maana tumeambiwa tuswali dhuhuri wal asri jamaa taqdimin qasran. Tukishamaliza, kwa maana pale ni siku ambayo ni siku ya maombi, ni siku ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Arafa hal huwa khassa kwa nyinyi mnaokwenda hija? Yule ambaye haendi hija hawezi kupata ubora wa siku ya Arafa. Ubora gani mtu ambaye haendi haji anaweza kaupata? Kufunga. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahimiza sana wale wasiokuwa pale, wale waliokuwa pale wasifunge, lakini aliyokuwa nje ya siku ya Arafa ndiyo anatakiwa afunge. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema saumu yaumi Arafa yukaffiru sana almadhiya wa alqabila. Yani wewe ukifunga yaumu Arafa unakuwa unasamehewa dhambi zilizopita na zijazo za miaka miwili. Hadha khasun liman lighairi alhaj. Wewe haji una fadhila nyingi sana ambazo unakutana nazo pale. Mojawapo kama tunavyojua kwamba alhaji umuman, man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatuhu Ummu. Atakayekuwa amefanya hija hatofanya mambo ya ufasiki, hatoleta mambo ya rafath, mambo ya uchafu, mambo ya jidal, mambo ya ovyo ovyo. Akitoka kule anaruka muhuri upya kabisa, ka yaumin waladathu ummu, kama mtu ambaye amefanya nini? Nasallallahu an yaj'alana minhum. Allahu akbar. Ni fursa kubwa sana. Hatuendi haji kwa sababu tunakwenda kutimiza tu nguzo, lakini kuna faida nyingi sana. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah, kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku. Wa afdalu ayami yaumu Arafa, siku bora katika hizi siku za hija ni yaumu Arafa. Hata baadhi ya maulama walikuwa wanashindana, ayuhuma afdal, hal yaumu nahri au yaumu Arafa, ipi iliyokuwa bora, ni mwezi 9 au mwezi 10? Walikuwa wanakinzana baina yaumu nahri wa yaumu Arafa, ipi iliyokuwa bora? Walladhi alayhi al-aktharun, wengi wa wanawazuoni, yaumu Arafa ndiyo afdalu ayami dunya, wa khasatan idha wafaqa yaumu Arafa yaumu aljumaa, hasa hasa ikiwa imewafikiana siku yenyewe ya Arafa ndio ikawa ni siku ya Ijumaa, basi inakuwa ni siku ambayo ndiyo siku bora kabisa. Madha lana au madha alaina, juu yetu sisi tufanye nini na tuna kitu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu hadhihi al-ayyam yawmu Arafa wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di. Anasemaje? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii katika afdalu dhikri, afdalu dhikri, afdalu dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia kwamba yeye na waliotangulia katika mitume waliojaribu kuwepo katika yaumu Arafa walikuwa wakiisoma hii dua, na hii dua kila mmoja wetu inabidi aihifadhi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni dua bora kabisa, ni dhikri bora kabisa ambayo imepitishwa kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko adhkari nyingi sana ambazo wewe unayekwenda haji na asiyekwenda haji anaweza kuzifanya, lakini hunaka adhkar maathura wa mahsusa. Zipo adhkari ambazo tayari zimeshatajwa na zipo za sehemu maalumu. Unaweza ukawa unasoma Qur'ani, lakini mfano ikaja wakati wa adhan, wanasema ni bora kusimamisha kusoma Qur'ani na kuitikia adhana, kwa sababu ile ni dhikri makhsusa na katika wakati makhsus. Na ndio maana hata unapokwenda mathalan kufanya tawafu, unaweza ukawa na nyiradi zako nyingi unazizungumza, unazisoma, unamuomba Mungu, lakini wanasema utakapofika baina ruknaini, sunna iliyokuwepo pale iliyothibiti na iliyokuwa bora na ni wakati ule kusoma dua ya aina fulani ambayo ni aiwa Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. Kwa hiyo adhkari zinaweza zikawepo na zipo nyingi, lakini inapofika katika sehemu hii ni sehemu yake, basi ni bora kuisema ile adhkari ile ambayo ni mansusa katika ile sehemu na katika muda ule. Unaweza ukasoma Qur'ani, lakini dhikri yako kubwa iwe ni hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakini pia katika moja ya fadhila ya Umu Arafa, al-itqu minan niran, kwa maana kwamba siku hiyo aktharu yawmin yu'taqu fihi, hiyo ni siku ambayo watu wengi sana wanaachiwa waliokuwa motoni. Hii inatupa siri gani? Ala mashiati llah, tunavyoamini, kwa maana kwamba watu wote wataingia peponi. Allahumma ja'alna minhum. Watu wote wataingia peponi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na atuondoe na madhambi ya shirki. Madhambi haya ni madhambi makubwa sana, madhambi ambayo tahta mashiati llah, hatuwezi tukamhukumia Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe ndo amesema kwamba hawezi kumsamehe mtu ambaye Anamshirikisha, si ndio? Lakini dhambi zingine zote wanasema kwamba watakaoingizwa motoni wanao uwezo wa kutoka, yani wataingizwa watatoka, ila yule ambaye amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yatub ala dhalik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kama tumewahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu atusamehe na atuondolee hiyo dhana ya ushirikina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu siku hii ya Arafa anawatoa watu katika moto. Wanasema kuna watu ambao wameandikiwa kuingia motoni. Kwa hiyo anawatoa kabla ya kuingia kwa sababu ameshawaandikia. Kwa hiyo kabla hawajaingia, kwa sababu hakuna anayeingia motoni kabla ya kufa, lakini inawezekana akawa ameandikiwa kwamba huyu ni mtu wa motoni, lakini kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yaruddu al-qadara illa ad-du'a. Hakuna kinachoweza kuondosha kadari ya Mwenyezi Mungu ambaye ameipanga isipokuwa ni maombi tu, dua. Na unayemuomba ndiyo ambaye ameandika hiyo kadari. Ni sawa sawa na umeenda sehemu fulani ukaambiwa hapa bwana hakuna msaada, hapa hakuna msaada, lakini bosi yuko ndani, yeye ndio alotoa amri kwamba hakuna msaada. Unaweza ukaenda kumuona bosi na akakusikiliza na akakuona hoja zako akakupa msaada, angalau kumeandikwa hakuna msaada. Kwa hiyo hata kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aloandika hii kadari kwamba hadha shaqiyun wa hadha sa'idun wa hadha kadha, wewe unapoomba Mwenyezi Mungu ndio kwa nguvu ya maombi yako na rehma ya Mwenyezi Mungu ndio ambayo inaweza wewe ikakutoa katika moto. Kwa hiyo siku hii ya Arafa, kwa maana watu wanafunguliwa, basi maombi ndio yazidi. Kama wewe umeandikiwa au kuna watu ambao wameandikiwa, waombee waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku hii itqu minan nirari ndio ambayo inatoka sana, na wanasema siku hii ndio watu ambao wanaachiwa sana. Kuna wangapi ambao wanafungwa hapa duniani vifungo vya miaka 20, 30, lakini nafika tu sikukuu ya uhuru, sijui sikukuu ya nini, sijui haki za nini, rais anatangaza tu msamaha, waachieni. Haitokei. Walillahi almathalul a'la. Walillahi almathalul a'la. Laysa kamithlihi shay. Lakini walillahi almathalul a'la. Kama ikiwa huyu binadamu tu, mwanadamu wa kawaida, anaweza wewe akakuhukumu leo, toka, ingia jela, mfungeni yule, fanya hivi, Mwenyezi Mungu hawezi kukutoa wewe akiwa amekuhukumu kwamba uende motoni. Huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa siku hii al-itqu minan niran. Kwa hiyo siku hii Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina minan nar ya Rabb. Tuongeze dua hizi kwa sababu ni siku ambayo maalum, leo ndio ofa. Hebu tuangalie, tukiambiwa bwana leo ndio kuna ofa. Una jambo lako umepanga ulifanya siku nyingine yote, lakini ukaambiwa leo ndio ofa. Ofa ni ya siku moja. Unaweza ukaenda kutafuta kukopa au ukatumia hela ambazo hujapanga bajeti ile, ili mradi upate ile ofa. Kwa nini sisi ofa hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuzitumii? Kwa hiyo katika siku ambayo inabidi tuitumie hii ofa ya kuachiwa watu ambao wapo au waliohukumiwa kuingia katika moto, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatoe na atutoe na atuepushe sisi na moto. Hadha yaumu Arafa, yaumun adhim tukaffaru fihi dhunub, takfiru dhunub. Watu pia ndio siku hii wanasamehewa makosa, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yubahi al-malaika, atakuwa anawafanyia nini? Mubaha, anajifakharisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawaambia malaika, unzuru ila ibadi haula, unzuru ila ibadi haula, angalieni, waangalieni waja wangu hawa, jau min fajjin amiq, wamekuja kutoka kona za mbali kabisa huko tofauti. Ukijiona wewe Mtanzania uko hapa, kuna mtu anatoka nyuma yako huko anakwenda. Jau min fajjin amiq shaghthan ghabran, wamekuja wadhalili, wamekuja wana mavumbi, ghubari imewafunika. Wanafanya nini? Wanakuja kuomba msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndicho walichokifata. Mwisho anasema nini? Wallahi inni qad ghafartu lahum. Unapigwa pale msamaha, kama ni endorsement inapita, anasema wallahi inni ushhidu anni qad ghafartu lahum. Kwa haya walioyafanya kutoka huko kuja kulia, kuvaa mavazi haya ya kidhalili, kujiweka hapa na kuniomba mimi na kufanya itirafu zote, Kufanya confession kwamba Bwana nimekubali, nimefanya hichi na hichi, Mungu nisamee, nifanyie hivi na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu anajitapa na anasema wamekusanyika hawa wadhalili, ana qad ghafartu lahum. Sisi leo ukienda kwa mtu unataka kumnyenyekea, unapiga magoti, unakwenda chini, unalia. Kwa nini usilie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Una madhambi mangapi ambayo wewe umeyafanya ambayo Mwenyezi Mungu leo kakustiri? Kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza juzi hapa, anasema lau haya madhambi yangekuwa yana harufu basi tusingekaa pamoja. Na ungekuwa wewe ukifanya dhambi siku hiyo utoki ndani, kwa sababu tayari una alama. Ukifika tu sasa, huyu bwana hata hebu mtoeni hapa, huyu kuna kitu kafanya. Lakini Mwenyezi Mungu satarul uyub, ametustiri. Naweza mimi nikawa nimekuja hapa leo nazungumza, kumbe jana nimefanya madhambi makubwa, lakini nani anayenijua? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amenistiri, hakuna anayenijua. Na ndio maana wamelaaniwa almujahara, mtu kutoka amefanya madhambi, akimaliza anatoka asubuhi, anatoka mbele ya watu, anazungumza anni fa'altu kadha bil amsi albariha, mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi. Mwenyezi Mungu anasema subhanallah, angalia huyu kaifa yahtiku sitra Allah, ana satartuhu wa huwa yahtiku sitrata, analaaniwa yule mtu. Kwa hiyo tuna madhambi mengi. Yaumu Arafa ni yaumu takfiru dhunubi, ni siku ambayo watu wanasamehewa makosa yao. Al-itqu minan niran walakinahu yaumu takfiru dhunubi. Tujitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Hii siku ni siku adhim sana, siku ya ofa. Hauna muda wa kupoteza katika siku hii. Kama ni dakika 90, dakika 90 na wewe ushatanguliwa. Hakuna mtu alomtangulia Mwenyezi Mungu, bali ni rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio zinatufanya kwamba tunajiona tuko sawa. Lakini siku zote sisi madhambi yetu ni makubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuonea huruma anasema kwamba unapokuwa umefanya hamu tu ya kufanya madhambi, basi Mwenyezi Mungu akuwekei dhambi. Ukisema nikitoka hapa naenda kumuua yule, Mwenyezi Mungu akuandikie dhambi. Lakini ukisema nikitoka hapa mimi nakwenda kumsaidia fulani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja anakuandikia thawabu. Hizi zote ni rehma za Mwenyezi Mungu, na ndio maana anasema kwamba wa rahmatuhu wasi'at kulla shay. Rehma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, kubwa ambayo hatuwezi kuipata sisi, hatuwezi, lakini anatupa. Sasa pamoja na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima na sisi tuonyeshe namna gani tunaithamini ile rehma, kuonyesha kwa uchache ile shukuru kwa kufanya ibada na kumuomba istighfar. Kwa sababu hata hivi leo wewe wanasema kwamba ukipewa kitu unasema ningekuwa na neno lingine la chingine ningefanya, lakini mimi nasema asante. Hadha shukru la nastati', hatuwezi kufikia kadari ambayo Mwenyezi Mungu yeye anatuneemesha, lakini tuonyeshe shukurani. La in shakartum la azidannakum. Na moja katika shukuru, shukuru ni ibada, na ibada kubwa pia ni kumuonesha Mwenyezi Mungu, kumtaja yeye kwa kumuonesha kwamba wewe ndio ambaye umenineemesha hizi neema. Wanasema katika moja ya jambo kubwa kabisa, hadha ni mautin ijabati dua. Yani pamoja na yote hayo, lakini hii Arafa yenyewe siku ile ni sehemu ambayo dua huwa zinakubaliwa. Pamoja na kwamba siku wanasamehewa watu, siku ambayo watu wanaachwa katika moto, siku ambayo ndio tunatakiwa tuombe dua, lakini pia yote kwa yote si dua zako kwa maana utafanya alafu hazitojibiwa. Ile yenyewe pale Arafa ni mautin ijabati dua, ni sehemu ambayo dua zinajibiwa. Pamoja na kupewa ofa, unaambiwa pamoja na ofa, ukija ofa yenyewe utaipata, sio ufike utaambiwa zimeisha. Ile ofa ipo na ina uhakika wewe hata mkija 100 mtaipata. Wanasema katika watu, katika vitu ambavyo sisi binadamu tuna tofauti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tukiombana sana tunachokana. Kila siku unaomba zur ghibban tazdad hubban, hata kutembeleana kila siku unamtembelea, unamtembelea, mwisho mtu anakuchoka anakwambia huyu naye huyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna hiyo. Wama taqarraba, wanasema anayekuja kwangu mimi akiwa anatembea, Mwenyezi Mungu yeye anafanyaje? Anamkimbilia. La ilaha illa Allah. Aina hadhihi almuamala?
Sio muamala bilmithli, sio kwa maana mtume ukifanya, Mwenyezi Mungu ukifanya moja naye anakufanyia moja. Ukionyesha wewe unaleta moja, yeye anakuletea ngapi? Mbili. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Kwa nini hatutaki kutumia manafasi hizi? Ukajiona kwamba mimi leo siku ya Arafa unaisubiri kwa hamu kabisa na unaiomba isiishe na unaiona ndogo kutokana na majambo ambayo ulikuwa nayo. Dua zako wewe unaanza min baadi zawal, si ndio? Baadi zawali mara nyingi inakuwa saa 6:30, saa 7 unamaliza al-ghurub, umemaliza masaa mangapi? Saa 7 mpaka saa 12, masaa 5 6. Hebu yagawe kwa mwaka mzima. Subhanallah, ni fursa adhima jiddan. Hizi ofa zote ambazo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ni ofa ambazo sisi tunatakiwa tuzikimbilie. Ni ofa ambazo tunatakiwa sisi tuzikimbilie. Tujitahidi sana katika hii yaumu Arafa kufanya matendo ambayo yaliyokuwa bora na kuondokana na matendo ambayo yote ambayo yatakutoa wewe katika kupoteza muda, kupoteza fursa ya kuweza kuitumia, kwa sababu la taarif, huwezi jua. Wengi wamekwenda kuhiji mwaka jana, mwaka huu hatunao. Lakini huenda ukawa unakwenda mwaka huu na mwakani ukawepo katika dunia, lakini usiweze kwenda kuhiji. Na inawezekana ukawa umetamani siku nyingi sana, umepanga mipango yako mingi sana, lakini Mwenyezi Mungu hajakuwafikisha, akakuwafikisha mwaka huu. Na kuna mwingine umekata tamaa, ukaambiwa bwana, mtu kaja ukaambiwa bwana, nenda hija mwaka huu. Kila mtu anajua dhurufu zake, kila mtu anajua situation alizopitia mpaka mwaka huu ameweza kwenda hija. Kamlilia Mungu miaka mingapi, lakini taufiki yake imekuja mwaka huu. Hal taarif, je, unajua kwamba itakuja tena? Nitaipata mimi Arafa nyingine? Fa anta labudda an tantahiza alfursa. Arafa ni sehemu ambayo ni kubwa sana, ni sehemu ambayo inabidi tuitumie, ni sehemu ambayo tuhisi kwamba mashairi tunapokwenda pale kwamba tunakwenda kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa hasa katika wakati ambao tunaambiwa kwamba baada zawali, baada ya jua kuanza kupinduka mchana ila wakati alghurubi, na kwa sababu ni kitu cha rukun, basi tusiende kukipoteza. Na wengine kama nilivyokuwa nimetoa mifano, wanakwenda siku ya Arafa, wanakwenda kwa ajili ya haji, lakini anafika mpaka kule, ile siku ya Arafa inamkuta yeye ni mgonjwa. Subhanallah, inamkuta yeye ni mgonjwa, analetwa pale na ambulance na machela, ili mradi ahudhurie tu. Amehudhurishwa tu Arafa, amekuja pale saa 9 mpaka saa 10 au saa 7 mpaka saa 8 na dripu zake na kila kitu. Baada ya pale anarudishwa. Hadhara Arafa, walakinahu hajaweza kukaa mpaka wakati ghurubi, anarudi kwenye magesi yake huko, lakini katoka nyumbani mzima ili aweze kwenda kufanya ibada ya hija, na ametekeleza, lakini ameshindwa kupata fursa ya kufanya maombi mengine. Kwa hiyo hala hala Allah Allah fi yaumi Arafa, tuitumie na tuitie akilini na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuwafikisha. Ibada ya hija ni kubwa, lakini ibada ya yaumi Arafa ndiyo ibada nzito kuliko ibada zote, ndiyo ibada nzito na ibada muhimu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makana ya yaumi Arafa alifikia kusema hija ni Arafa, hija ni Arafa, alhajju Arafa. Na hili na sisi tulichukue, tulitie katika akili, tuweze kulifanyia kazi. Mambo ya hija ni mengi, lakini tutosheke leo kwa haya machache ambayo tumeizungumza hii ya Yaumu Arafa, na huenda inshallah kila mtakapozidi kwenda, kila semina zitakapokuwa na mtakapokwenda huko, mtakuwa na waalimu na mashehe wataweza kuwazindua, lakini na sisi wenyewe kwa wenyewe tuweze kuzinduana, tujue kwamba tunakwenda haji ili tupate manufaa mbalimbali, manufaa ya kiuchumi, manufaa ya kifikra, manufaa ya kiitikadi, manufaa ya kidini, lakini kubwa zaidi ni manufaa ya kidini, na hayo mengine yanakuja yanaambatana, ya kujuana, ya kupeana fursa, ya kuanzisha udugu, ya kuweza kutembeleana. Hadhihi manafi ukhra liyashhadu manafia lahum, ni manufaa mengi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kutaja manufaa, wayadhkuru smallahi, katika moja ya manufaa ni kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu kaamua ataje liyashhadu manafia wa yadhkuru smallahi.
Kwa maana kwamba pamoja na manufaa yote, manufaa makubwa zaidi ni kwenda kufanya utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, nahisi itakuwa kwa uwezo wangu nimeitendea haki kidogo ya Yaumu Arafa. Mengine inshallah ataendelea nayo Sheikh Hassan. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ameelezea habari za mwezi wa Ramadhani na habari za siku ya Arafa au masiku 10 yale ya mfungo tatu. Katika mwezi wa Ramadhani kuna usiku wa Lailatul Qadri. Usiku huu tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Mchana wa siku ya Arafa anateremka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani Lailatul Qadri, wanateremka malaika wakiongozana na malaika Jibrilu. Jibrilu ni katika malaika wakubwa waliopewa kazi maalumu. Kuna malaika wanne wale wakubwa: Jibril, Mikail, Israil na Israfil. Jibrili huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumuelezea namna alivyomuona, alimuona mara mbili katika umbile lake. Yani Jibrili kamuona Mtume mara nyingi, yani Mtume alikuwa akipata wahi mara nyingi, lakini katika lile umbile lake alimuona mara mbili. Hadithi zinasema ukubwa wa mbawa moja ya malaku Jibril unakava baina ya mashariki na magharibi. Yani Jibril akitanua mikono yake namna hii, kashika magharibi, kashika magharibi. Sasa huyo anateremka akiongozana na malaika. Lakini kama haitoshi, siku ya Arafa anakuja tena yeye na malaika wote, lakini wakiongozwa na Bwana mkubwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akiwaambia malaika, ushhidukum anni qad ghafartu lihaulai, hawa waliokuja hapa leo kuniomba samahani wote nimewasamehe. Nilisema kusimama Arafa sio kusimama hivi nilivyosimama mimi, ni kama hivi mlivyokaa. Wadhi ndio huu huu, hali ndio hiyo hiyo mliokaa sasa hivi hapo pale. Katika maelezo aliyosema Mwalimu Sheikh Muhammad Ali, Mtume alisema afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni moja katika dhikri ambayo ni warid, imethibiti kwa Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Bora ya maneno niliyosema mimi na waliyosema mitume kabla yangu mimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hana mshirika. Neno hana mshirika, unaposoma talbia ile kasida, Sheikh Kidago ameita kasida, unaweza kukuta mtaalamu mwingine anakuambia ni wimbo. Almuradi, uradi huu wa talbia na wenyewe unakamata kipande hicho, labbaika Allahumma labbaika, nimekuitika ewe Mola wangu, nimekuitika kufanya ibada hii. Labbaika la sharika laka labbaika. Unaona kama inajirudia rudia, lakini ni kutoa ile ikrar, kukiri kwako kwamba mimi si mshirikina na wala sikushirikishi. Na ndio maana ukienda kule umesamehewa dhambi zote, kwa sababu hadithi zinasema na aya yenyewe inasema Mungu anasamehe madhambi yote, lakini hasamehe kumshirikisha. Sasa ukifika pale kwenye viwanja vya Arafa, mpaka hiyo na yenyewe imesamehewa, muda wa kuwa hutorudia kama ulikuwa huko nyuma unafanya hayo. Na Mungu ajalie hivyo kwamba kama kuna mtu hapa mjanja mjanja akienda kule ujanja ujanja ule, basi masala ya kudanganya danganya watu kwa ushiriki ushiriki mara hiki yafe tena, inakuwa tena ni basi, kwa sababu tayari Ushasema kama alivyosema Mtume pale mahala, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku, ufalme ni wa kwake, walahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ufalme, shukrani, sifa njema zote, na yeye ni muweza wa kila jambo. Na kwenye talbia ni hayo hayo, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Yanajirejea rejea tena. Hebu tuseme sote labbaik allahumma labbaik, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Huu ni uradi ambao utaendelea kuusoma. Tulisema kwenye umra utausoma tangu umehirimia, huku ukibadilisha baadhi ya nyiradi, unaleta tena talbia, unabadilisha kidogo, unaleta tena talbia, unaomba msamaha, unaomba dua, talbia, msamaha, dua, talbia, mpaka ukishafika kwenye tawafu pale, ukishafika kwenye Hajar al-Aswad kwamba sasa ndo naanza bismillahi Allahu Akbar, talbia inaishia pale. Baada ya hapo utaendelea na dhikri zako nyingine na dua nyingine pale kwenye ile tawafu. Wakati wa hija, tangu umehirimia ile mwezi 8, utaendelea na talbia, adhkari nyingine, auradi nyingine, kuomba msamaha, kusoma Qur'ani, wa hakadha, unaleta talbia tena, unaleta, unaleta, unaleta. Hiyo utakuja kuiacha pale utakapoanza kurembea Jamratul Aqaba. Saa ile umekwenda Jamarati sasa. Ushaacha jamra ya kwanza ambayo ni sughra, ushaacha jamra ya pili ambayo ni usta, umekuja ile ya tatu, ukigonga pale pap, ndiyo talbia tena inaishia pale. Utaendelea na adhkari nyingine, liyadhkuru smallahi fi ayamin almalumat. Ndugu zangu, siku ya Arafa, katika mambo mengi utakayoyafanya, andika, andika. Kwanza kabisa ni kusoma sana Qur'an. Kusoma sana Qur'an, ima umehifadhi au una kimsahafu chako au una juzuu yako, kwa mujibu wa ulivyosoma. Umehifadhi alhamdu, ng'ang'ana na hiyo hiyo alhamdu. Umehifadhi qul huwallahu rabbin nas rabbil falaq, ndio hizo tu basi, hizo hizo zikariri sana. Lakini unaweza kusoma juzuu, soma kwenye juzuu. Unaweza kusoma msahafu, soma kwenye msahafu. Jambo la pili, dua. Dua za aina zote, dua za kheri. Dua za kheri zote, jiombee mwenyewe, ombea familia yako, watoto wako, ndugu zako, jamaa zako, rafiki zako, watu wema unaofahamiana nao nyumbani. Lakini mwisho wa siku iombee na nchi yako. Mwenyezi Mungu azidi kuukuza Uislamu na kuporomosha mila zisizokuwa za Uislamu. Omba sana dua hizi. Vijana wengi hawajaoa katika familia yako, katika ndugu zako, waombee Mungu awajalie waoe. Hawajaolewa katika familia yako, katika ndugu zako, waombee waolewe. Na nichukue fursa hii pia kusema pale kwenye taasisi yetu ya Zamzam tunao baadhi ya vijana wa kike wanahitaji nusra, waombeeni. Mkienda huku waombeeni, hata kama hujui majina wewe taja, sema vijana wote walioko Zamzam pale ya Rabbi ambao hawajaolewa wape. Wallahi mkirudi huko Mwenyezi Mungu anatengeneza. Mungu anatengeneza dua zenu mahujaji, ni dua muhimu kweli kweli. Dua za aina zote. Jambo la tatu, alhamdu wa thana. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu, mtukuze sana Mwenyezi Mungu, mshukuru kwa kukupeleka kule.
Mtukuze kwa ukubwa wake. Na yale maeneo yote utakayokanyaga wewe ni maeneo matakatifu. Arafa tunaizungumza hapa leo ni maeneo matakatifu, lakini Al-Kaaba ni maeneo matakatifu, Safa na Marwa ni maeneo matakatifu, Mina ni maeneo matakatifu. Viwanja vyote utakavyokanyaga wewe, unakanyaga mahala ambapo wamekanyaga mabwana wakubwa akiwemo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala alla huenda nyayo yako pia ikagusa mle alipopita mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Nani anajua? Yawezekana unakanyaga wakati katika viwanja vile, unakanyaga mahala mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka nyayo yake na wewe unaweka nyayo yako nyingine. Mwenyezi Mungu atujalie tuyapate haya yote. Jambo la tatu, kumswalia sana huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ametuletea utukufu wa daraja hizi na ametuacha kila kitu kiko wazi, dhahir shahir. Labda wewe mwenyewe utake kuleta kingine ambacho hakukisema yeye, lakini ametuacha katika uwanda mpana, mambo yote ameyasherehesha, hakuacha hata dogo. Kila dogo na kila kubwa limeelezwa katika kitabu au limeelezwa katika mwendo wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msalie sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la nne, la tano, kuna kitu kinaitwa adhkar na kuna kitu kinaitwa aurad. Ni vitu vinafanana, lakini dhikri ni kama vile kusema la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah. Hizi ni adhkar. Aurad inakuwa ndefu sasa, sawa? Yani inakuchukua kama dakika 3, dakika 4, dakika 5 kumaliza ule uradi. Sisi tunaelewana? Na hiyo hiyo la ilaha illallah ni dhikri, lakini ukirefusha tayari inaingia inakuwa aurad. Kwa hiyo al-adhkar wal aurad wat tasbihat usiziache. Lete dhikri nyingi, lete nyiradi nyingi, lete tasbihi nyingi. Lakini kuomba msamaha, andika kuomba sana msamaha. Shekhe ameeleza hapa, yawezekana kaja kuzungumza khutba hapa jana huko alimsababishia mtu matatizo makubwa wakati wa jela au akauawa. Hakuna anayejua, ni yeye mwenyewe ndio kalitenda, ila Allah amejua. Sasa hapa kila mmoja anajua mwenyewe nafsi yake, bali insanu ala nafsihi basira. Omba sana msamaha pale baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna pazia, ni wewe tu ndio humuoni. Na tumesoma huko nyuma katika nguzo za ihsan, in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Fa in lam takun tarahu, kama wewe humuoni Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye anakuona. Kwa hiyo pale kwenye viwanja vya Arafa hakuna pazia baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi sana kuomba dua, kuomba msamaha, hata kama itatokezea. Kwa kawaida sisi watu wa Zamzam tunawaacha watu wafanye dua zao wenyewe, kila mmoja amlilie Mwenyezi Mungu kwa nafasi yake, atumie muda wake, lakini baadaye kuna portion ya kama robo saa mpaka nusu saa, hii tunakusanyana, tunafanya dua ya pamoja, anatuongoza mmoja wetu, tunafanya zile dua. Lakini wakati huo wewe kama wewe ushamaliza kwa 99%, kwa sababu yote unayajua mwenyewe. Makontena yako, magunia yako ya dhambi unayajua wewe. Basi mlilie Mungu moja kwa moja, alafu baadaye viongozi watatuelekeza kwamba sasa tutasoma dua ya pamoja, na hiyo sasa inakuwa jioni ya mwisho. Hapo inakaribia tena kuingia kiza. Haya unayoyafanya ukiwa Arafa utaendelea nayo ukiwa Muzdalifa, utaendelea nayo ukirudi Mina ambayo tulilala jana mwezi 8. Usisahau talbia, ilete sana, utaiacha pale tu ukifika Jamarati. Kwa haya ni katika baadhi ya mambo ambayo haji lazima uyazingatie. Kuswali sana, kuswali, na hakuna haji anaacha kuswali kule. Tuhimizane sana kuswali kwa wakati.
Na viongozi watakuwa wanaeleza, jamani, bado robo saa, bado nusu saa kuswali. Tukiwa Mina tutaeleza utaratibu, tukiwa Arafa tutaeleza utaratibu, tukiwa nyumbani tutaeleza utaratibu. Kila sehemu, jamani, nusu saa ijayo ni swala. Kila mtu lazima awe tayari ili tuswali kwa wakati. Kwa hiyo usiache kuswali kwa wakati. Haya ni katika machache ambayo nimeyakumbuka, nimependa kuyaeleza ili haji siku ya Arafa usiipoteze. Siku ya Arafa sio siku ya kuzungumza zungumza maneno. Sio siku ya kuzungumza mijadala ya Simba na Yanga, CCM Kafu, CCM Chadema, sio mahala pake. Siku ya Arafa sio siku ya kuchati chati. Utaona watu wameshika masimu yao kule wanapiga piga simu nyumbani, sio muda wake. Na kama hakuna budi basi dakika moja mbili tumia mara moja, maliza. Simu sio mahala pake. Kuzurura zurura eti kuangalia pakoje, huku nako pakoje, usipoteze muda wako. Maneno aliyoyasema Sheikh Muhammad, Mtume alisimama kwenye mlima unaitwa Jabal Rahma. Yawezekana sisi hema letu la Tanzania halitokuwa jirani na mlima Rahma. Usihangaike kwenda kutafuta mlima Rahma ulipo. Taasisi itakupangia ziara kabla ya siku ya Arafa. Kwa uwezo wa Allah, kwa mujibu wa ratiba ilivyo, tutawahi kwenda kuyaona yale maeneo tunayofanya ibada ya hija kabla ya tukio la ibada. Kwa hiyo taasisi itakupeleka Mina, itakupeleka Jamarati, itakupeleka Arafati, itakupeleka Muzdalifa. Utayaona haya maeneo. Mnifahamu? Hata kama itatokea kuna eneo hatutoshuka, mtaambiwa tu ile ndio Jamarati, pia ni sawa, ushaiona kwa sababu si utafika. Utafika. Ile ndio Muzdalifa, sio tatizo. Hii hapa ndio Muzdalifa. Kwa hiyo inawezekana gari ikapita pale Muzdalifa au ikaashiria kwa mbali na viongozi wakaeleza. Jabal Rahma tutakwenda, utafika live, utaliona live. Hili hapa ndio Jabal Rahma, utaliona kabla ya tukio la ibada yenyewe. Lakini siku ya Arafa ikifika, yawezekana sisi Watanzania tumewekwa kwenye hema ambalo mlima kuupata kwake ni zaidi ya masaa mawili au matatu. Unaweza kuona kama ule pale, jaribu kwenda, ukiangalia unaona ni ule pale, sio pale. Usipoteze muda kuutafuta mlima wa Rahma. Na hapo hapo niseme, katika ibada yako ya siku ya Arafa, zingatia tu kwamba wakati unaomba dua zako umeelekea kibla. Na maanisha nini? Yawezekana wakati tuko hapa sisi kibla huku, Rahma iko nyuma, au Rahma iko magharibi, mashariki, iko magharibi au iko mashariki. Sisi tunaelewana? Kuna baadhi ya mahujaji wao hutaka kuelekea Jabal Rahma, ni makosa. Zingatia wakati unaomba dua zako umeelekea kibla, na mabango yataashiria kama itatokezea umepotezana na kundi lako. Lakini kama uko na kundi lako, maana yake upo katika kheri, upo kwenye lile hema lako lilofikia, wa khalas. Yawezekana tukawa sisi wa Tanzania wa Zamzam, wakawa na Watanzania wengine labda wa Tauhidi, Watanzania wengine wa Jamarati, au sio Tanzania gani, inategemea. Maana yake wizara inasema tu hema hili hapa linaingia watu hapa Tanzania, wengine wa Uganda kidogo, ndo hao hao. Hema hili hapa linaingia watu 500, wengine wataingia wa Nigeria, wa Sudani, vile wanavyotupangia ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe haji, zingatia alama za ndugu zako, alama za kina mama, na kuna mikanda mtavalishwa, mengine shingoni. Alhasil, kuna vitu vya kuchukua tahadhari ya haji asituponyoke. Unayoyafanya siku ya Arafa, endelea nayo maeneo yote matakatifu, ndiyo ukamilifu wa hija yako. Baada ya mchango huu katika mada nzuri ambayo si ya kukosa, na alhamdulillah imekuja idadi ya kutosha, kwa sababu haji ni Arafa na wengi tumeihudhuria. Sisi mara nyingi tunasema jamani, semina usiache kuja semina, njoo semina siku ya kwanza, we njoo siku zote zile.